Za asubuhi mangu.
Salama tu, habari?
Ah, safi tu.
Karibu tupo. Mimi najiandaa kutoka kwenda kazini.
Ah, sasa mme wangu kule jana alivyoenda kwenye shughuli, yaani shughuli ilichelewa kuisha, nikawa nimechelewa kutoka kule kwa rafiki yangu akaniambia hivi nilale nirudi asubuhi.
Usijali, pole. Pole na uchovu.
Yaani mume wangu nimetoka kule jana nimepika hatari.
Haya, nenda ndani kapumzike.
Ah,
Nimeacha pesa matumizi mezani. Mimi naenda kazini.
ah, ah.
Haya, bye. Hodi hapo.
Karibu karibu.
Vipi kaka?
Kama kawaida, mission yadi.
Niambie ndugu yangu. Fresh ndugu yangu.
Sana sana.
Aisee bwana fresh.
Amani.
Za siku nyingi.
Ya, safi.
Bwana, nimeona nije.
Oh, ndio.
Maana sio poa.
Ya.
Unayoyapitia kaka ni mambo mazito sana.
Mm. Da.
Mambo mazito. Yaani mpaka nimekukumbuka, ujue kweli amenifika hapa.
Mm.
Kaka, yaani nisipoteze muda nikueleze tu kilichonileta.
Mm. Kweli.
Bwana, nyumbani kwangu kuna changamoto tena kubwa sana.
Changamoto. Ya, ipi hiyo kaka?
Bwana, shemeji yako.
Mm.
Shemeji yako kwa kweli amekuwa kiumbe cha ovyo sana.
Da. Shemeji yangu yule unamjua mimi?
Ndio.
Eh, bwana.
Bwana, hivi unaweza ukaamini shemeji yako sasa hivi ameanza kuingiza wanaume mpaka ndani?
Da.
Ndani kwangu mimi kwenye kitanda changu.
Halo.
Unaweza ukaamini kwamba shemeji yako anavaa nguo za madada poa na kutana naye barabarani anaingia gesti?
Da. Eh, bwana.
Roho imekuwa ikiniuma sana ndugu yangu.
Mm. Da, kwanza pole sana.
Asante sana bwana.
Pole sana, pole sana ndugu yangu.
Asante sana.
Pole sana. Ya, ipo hiyo inatokea katika maisha.
Yeah.
Sema, unajua ni kwa nini nakufanyia hivi?
Hapana.
Yaani uchawi ni pesa kaka. Tatizo pesa.
Kaka, nimeshakwambia nitafutie kazi na mimi niwe na maisha kama haya ndugu yangu.
Kazi natamani sana kukupa na kazi zipo, ila wewe ndio hivyo ndugu yangu, hutaki kazi.
Kazi zako sasa tatizo. Mi kazi zako zile kwa kweli hapana siwezi kufanya.
Sasa tutafanyaje sasa? Na ndo kazi ambayo utakuta ina pesa nyingi yani. Kama saizi hapa ina maana Jumatatu kuna mzigo mwanangu natema hapa. Kuna kazi ya kwenda kuchukua huko. Milioni kama 20.
Milioni 20?
Milioni 20.
Hela ndefu sana hiyo.
Milioni 20 hiyo sema tupo katika watu hao wanne.
Wanne, okay.
Kwa hiyo ita divide katika milioni 30 30 kaka.
30 30, which means ambayo ni 120 na maana.
30. 120 ina maana.
Aha.
Sasa kaka hapo ina maana pesa kama hiyo pesa ishakuwa ni ndefu sana, ila na wewe hutaki kazi. Na mimi naamini kabisa wewe ni mtu wa kazi yani. Na mpaka natokea ina maana ni kwamba huna pesa. Ndio maana mama mtu anakuwa anafanya hivyo, anakuingizia wanaume ndani nini.
Da. Kaka, sijui nifanyeje. Yaani nipo katika bumbuazi na kutamani nikatae, natamani nikubali, lakini kwa staili hii kaka,
Kupanga ni kuchagua kaka, kupanga ni kuchagua.
dharau zimezidi, dharau zimezidi kaka.
Kupanga ni kuchagua.
Dharau zimezidi.
Kazi ipo kaka, kunjua nafsi hiyo ni kwa ajili ya pesa tu. Pesa ndio kitu ambacho kinafanya mpaka watu wanachepuka kama hivyo, wanakuletea dharau.
Mimi naona nijaribu bahati yangu kwa sababu sina jinsi tena. Sina jinsi kweli kweli. Unaweza ukaniona mieyusho lakini sina jinsi tena. Mimi nataka kazi.
Mimi ninaamini wewe sio kujaribu, kama ukiamua kufanya unafanya, na pesa ipo ndefu sana kaka.
Mimi nataka kazi kaka.
Unataka kazi?
Nataka kazi.
Unataka kazi kaka?
Yeah.
Uhakika?
Uhakika nataka hii kazi.
Mimi ninakuamini jembe langu. Nguvu ya kufanya kazi mbona unayo?
Nataka hii kazi bro.
Unaitaka kweli?
Yes.
Basi sawa.
Mume wangu.
Asante sana. Habari ya kushinda?
Safi, sijui wewe uko kazini.
Ah, mimi mzima wa afya kabisa. Nimechoka. Ah.
Ndo kazi hiyo mume wangu, sasa utafanyaje?
Leo nimefanya kazi kama mbwa kwa kweli.
Ah, pole.
Asante sana. Vipi?
Karibu.
Kuna chakula hapa?
Nimepika tayari.
Ah, naomba nile.
Unakula kwanza au unaoga kwanza jamani?
Nile kwanza kwa kweli.
Si bora ungeoga kwanza afu ndo unakuja unakula.
Ah, aise. Hamna, hapana, siwezi. Leo nimezidiwa.
Jamani, mwanaume una kinjaa njaa wewe. Ah, ingia ndani, twende ndani.
Haya. Oh. Mashindaje lakini?
Safi tu, si wewe.
Ah, mimi mzima mama. Mamu. Hebu niletee mkoba wangu hapo.
Sawa.
Hadi nimechelewa kazini rafiki yangu, hata uniamshe.
Mimi mwenyewe nilipitiwa mume wangu.
Aise. Mimi natoka bwana.
Mwenzetu vipi? Mbona ikola hivi tena?
Ah, rafiki anajiona basi.
Che, ah. Ah, niambie baba.
Mimi natoka naenda kazini. Naomba nikirudi nikute umenipikia chakula kitamu. Kama wewe mwenyewe mke wangu.
Ah, mie tena? Si unanijua mambo yangu.
Chakula cha usiku kwa kweli kilikuwa kitamu kwa kweli. Nimekusifu.
Ah, yaani mwanaume una mambo wewe.
Ukinipikia hivyo kila siku, haki ya Mungu nakuoa mara ya pili. Natoa tena kishika uchumba, natoa tena barua, tunaenda kwenda send off, tunafunga ndoa ya pili. Au hutaki?
Sio umejua kunifurahisha leo. Basi poa mume wangu, wahi kazini, si unajua mimi tena imeenda.
Eh, ni kweli. Haya, ushinde salama. Yaani sijui nimekuwaje. Natamani nibaki na wewe leo. Nakupenda sana mke wangu.
Mimi nakupenda mume wangu, yaani nakupenda peke yako tu.
Haya, naomba ujitunze sawa?
Sawa mume wangu, usijali.
Haya.
Mume wangu naomba nisamehe. Mume wangu naomba nisamehe. Sio mtu wangu mume wangu. Mume wangu naomba nisamehe. Mume wangu naomba nisamehe.
Baada ya kutimiza mauaji, nilidhamiria kujiua, lakini ilishindikana. Nikakamatwa na kupelekwa kwenye vyombo vya sheria. Nilifunguliwa kesi ya mauaji na kukutwa na hatia. Sasa nipo jela nikisubiri adhabu yangu ya kunyongwa. Najuta kwa hatia hii. Ndugu yangu, kama unapitia hali kama ninayopitia mimi kwenye ndoa yako, ni bora uchukue uamuzi sahihi wa kufanya talaka kuliko kufanya mauaji. Na huu ndo mwisho wa simulizi yangu. Naamini kipo kitu cha kujifunza.